Bana, karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Karibu kwa ajili ya kupatia taarifa mbalimbali za kijamii na za kimataifa zinazoendelea katika taifa la Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Wanafunzi watatu wafariki kwa mshtuko wa moyo wakati wa mtihani. Wakazi wa jimbo la Gujarati nchini India wanaendelea kupigwa na mshangao baada ya wanafunzi watatu kufariki ghafla kutokana na mshtuko wa moyo kutokana na mitihani waliokuwa wanaifanya. Jumatatu, mwanafunzi aliyetambulika kwa jina la Snehe alizimia ghafla wakati alipokuwa akiandika kwenye karatasi ya mtihani katika shule ya sekondari ya Libansi. Madaktari waliowasili katika hospitali walisema mwanafunzi huyo alikufa kutokana na mshtuko wa moyo. Awali, kabla ya eneo la Ahmedabad, mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Sheikh Mohammed Aman Arifo aliyekuwa akifanya mtihani alianza kuwa na dalili za kuzorota kwa afya yake kutokana na mtihani aliyokuwa akiufanya. Gari la kubebea wagonjwa liliitwa na kumkimbiza hospitalini ambako aliongezewa oksijeni, lakini alifariki na madaktari walisema shinikizo la damu ndiyo lililosababisha kifo chake. Sawa ana wenzake Utsavai Shai, mwanafunzi mwingine wa sekondari katika shule ya sekondari ya Navisari, alifariki kwa mshtuko wa moyo kabla ya kuanza kufanya mtihani. Watu wa familia yake walimkimbiza hospitalini akiwa na maumivu ya kifua ambako madaktari walitangaza kuwa amefariki. Baba yake alisema alikuwa na mshtuko wa moyo. Kifo cha ghafla cha mwanafunzi waliofanya mitihani wa kitaifa kimewashtua wengi na kwani hawajawahi au haijawahi kutokea kwa miaka kadhaa iliyopita. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka pande zote za dunia, mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo 5. Picha za vifaru vya kijeshi vya Czech vimeripoti kuelekea nchini Ukraine. Televisheni ya taifa la Jamhuri ya Czech imeonyesha picha za sanaa za kijeshi katika treni katika kituo kaskazini mwa mji wa Jihlava zimeripotiwa kuelekea nchini Ukraine. Jumanne, waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Czech Jana Černochová alisema Jamhuri ya Czech inatuma vifaa muhimu vya kijeshi nchini Ukraine. Akizungumza huku kikao cha mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels wanajadili mzozo wa Ukraine, katibu mkuu wa usalama wa muungano huo Jenerali Stoltenberg alisema hatoingia katika maelezo ya kina kuhusu nia au aina gani ya silaha washiriki wa muungano huo wanazozitoa kwa Ukraine, lakini ninaweza kusema kwa ujumla kile ambacho washirika wanakifanya ni muhimu na kwamba inajumuisha pia baadhi ya mifumo mizito zaidi kwa pamoja na mifumo mepesi. Jamhuri ya Cheki ambayo kama sehemu ya Slovakia ilikuwa katika mkataba wa Warsaw na mshirika wa muungano wa Usovieti ilijiunga na NATO mwaka 1999. Vifaru vinaripotiwa kutengenezwa na Usovieti au Urusi. Katika taarifa nyingine ni kwamba Marekani yaionya India dhidi ya kuungana na Urusi. Mshauri mkuu wa rais Joe Biden na wa masuala ya kiuchumi amesema kuwa Marekani ilionya India dhidi ya kushirikiana na karibu sana na Urusi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Ujumbe wetu kwa serikali ya India ni kwamba gharama na matokeo kwao ya kuhamia katika upatanishi wa kimkakati ulio wazi zaidi na Urusi itakuwa muhimu na ya muda mrefu. Mkurugenzi wa Baraza la Kimataifa la Uchumi la White House Brian Deese aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Kwa hakika kuna maeneo ambayo tumekatishwa tamaa na maamuzi ya China na India katika muktadha wa uvamizi, aliongeza. India imekataa kuweka vikwazo dhidi ya Urusi kama nchi zingine zilivyofanya. Nchi hiyo ambayo Marekani inaionya kuwa ni kinzani dhidi ya uwezo wa China barani Asia ndiyo nchi inayoagiza zaidi silaha za Urusi kutoka nje ya nchi, kulingana na Bloomberg. Inakuja baada ya naibu mshauri wa usalama wa kimataifa wa Marekani Daleep Singh kufanya ziara rasmi nchini India wiki iliyopita. Kile ambacho Daleep aliweka wazi kwa wenzake wakati wa ziara hiyo ni kwamba hatuamini ni kwa manufaa ya India kuharakisha au kuongeza uagizaji wa nishati ya Urusi na bidhaa zingine. Msemaji wa White House Jen Psaki alisema baada ya Bwana Singh kurejea wiki iliyopita.